Vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi yamekuwa yakiwakatisha watu tamaa, mwisho wa siku watu wanaacha wokovu. Bwana asifiwe. Kuna vitu tofauti tofauti, yamkini penginepo hata katika jamii yetu wapo hivyo vitu vinawasibu, lakini majibu hawana. Mwisho wa siku wanajikuta wameingia katika maanguko, na wakati si mpango wa Mungu. Basi hebu tupate maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura 16 mstari wa 2 na wa 3. Ambaye yuko na Biblia asome. Bwana Yesu asifiwe.
Kutoka sura 16 mstari wa 2 na 3, soma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani.
Amina.
Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote.
Amina. Tunapozungumzia kwa habari ya wana Israeli, kwa nyakati zile ilikuwa ni wana Israeli na kuhani wao mkuu alikuwa ni Musa. Lakini kwa nyakati hizi na sisi ni wana Israeli, lakini kwa jamii yetu ambaye jamii yetu tuliona sasa, kuhani wetu ni Msoloka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapohubiri Injili tunakuwa tumewatoa watu Misri, tumewaleta jangwani kwa ajili ya kuelekea Kanaani. Kwa nyakati hizi kama sisi hapa tuko jangwani, tunapitia changamoto nyingi. Yamkini ulikuwa una kazi yako nzuri ambayo ilikuwa inakuingizia kipato, lakini baada ya kutoka Misri kufika hapa jangwani, Musa anakuambia kazi hii haimpendezi Mungu, iache. Ulikuwa una mambo yako fulani fulani, una marafiki zako wazuri. Baada ya kufika jangwani, kuhani anakuambia marafiki hao si wazuri, waache. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndivyo ilivyo. Hata nikijizungumzia mimi, nilikuwa na marafiki zangu wengi walikuwa wakinitia moyo, wakinifariji kwa mambo mengi ya kidunia, lakini baada ya kuokoka wamekuwa si marafiki zangu tena. Kwa na shughuli zangu nyingi nilikuwa nikizifanya, nilikuwa zikinipatia kipato, lakini baada ya kuokoka nimeziacha kwa kuwa hazimpendezi Mungu na si nzuri kwa wastani. Kwa mambo mengi, lakini baada ya kuokoka nimeacha. Sasa baada ya kuokoka unajikuta umeingia katika nyakati ngumu. Ulitarajia kwamba labda utakapookoka baraka zitaongezeka, baraka hakuna. Ulitarajia baada ya kuokoka maisha yatakuwa mazuri, maisha hakuna. Tunaposimama katika majukwaa tunahubiri Injili, okokeni, kwa Yesu kuna raha. Amina.
Amina.
Kwa Yesu kuna raha. Mtu anafikiria mara mbili mara tatu, yamkini hizi shida ninazopitia nikiokoka zitakuwa zimeniishia. Lakini anapookoka ndo anakutana na moto zaidi. Sasa anaanza kuwaza, sasa nimekuja katika imani hii, yamkini ningekuwa kule jangwani, ningekuwa kule Misri, ningekuwa mambo yangu yanaenda kama kawaida. Lakini sasa hakuna. Kwa yale mambo yanaanza kufanyaje? Kumkatisha tamaa. Mwisho wa siku anaacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yako mambo mengi nimejaribu kuyaorodhesha hapa, lakini sio yote, machache tu ambayo Mungu amenifunulia kwa nyakati hii, ambayo nilikuwa naandaa somo ambayo amekuwa akiwakatisha sana watu tamaa ya kuendelea na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kama kutengwa na wazazi au ndugu. Mara nyingi mimi sielewi kwa nini. Kwa sababu mimi naona wokovu, mtu kabla hujaokoka utakuwa ulikuwa unakunywa pombe, mgomvi, unatukana watu, mwizi, una mambo chungu nzima. Lakini baada ya kuokoka yale mambo umeacha, lakini unapoacha watu wanaanza kukuchukia. Kwa nini umeokoka? Kwa nini umekwenda kwenye imani hii? Na nafikiri hapa jamii ya wengi wamekutana na changamoto hizo. Yamkini na wengine bado hizo changamoto wanaendelea nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini napenda kukutia moyo mtu wa Mungu siku ya leo, usiangalie changamoto za ndugu, usiangalie changamoto za wazazi. Kuna watu wanafikiria kwamba anapotengwa na mzazi wake kwamba ndio mwisho wa maisha yake, lakini hajui kwamba Yesu ni zaidi ya mzazi. Huyo mzazi ambaye unamuona wewe kwamba akikutenga unaweza ukapotea, unaweza ukaharibikiwa, kwamba na yeye mwenyewe pia yupo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu. Kwa sababu Mungu akasema yeye anakipatiliza kizazi cha baba zetu, ananyesha mvua kwa watu wema na watu wasio wema. Kwa hiyo hata mtu unayemuona ni mlevi, mchawi, lakini bado nguvu ya Mungu inaendelea kumlinda na ndio inamfanya aendelee kuwepo. Hawezi kuwepo kwa nguvu zake, kwa uchawi wake, kwa imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiangalie sana hata mzazi anayekuzuia kwamba usiende kwenye imani hii, bado yeye pia anategemea nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hebu tusome Zaburi ya 32 mstari wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Tuangalie inasema nini.
Zaburi ya 32 mstari wa 8 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Amen. Amina. Unaona hapa Mungu alikuwa akiongea na Daudi kwamba tunapozungumzia kwa habari ya kukata tamaa, yamkini upo hapa sasa, familia imeshakutenga, ndugu hawakutaki tena, lakini leo Mungu anakuambia kwamba nitakuongoza, nitakuelekeza. Amina. Kwamba hutopotea, kwamba Mungu yupo. Yeye atakuongoza, yeye atakuelekeza njia utakayoiendea. Na siku zote Mungu huwa hampeleki mtu katika njia ya potevu. Mungu anampeleka mtu katika njia iliyo njema ambayo ina matunda ya kumjenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kuna kitu kingine, kutengwa na marafiki pia. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wamekuwa na kawaida. Kabla hujaokoka mnaongea vizuri, mnakaa maskani, mnaongea vitu vingi, lakini baada ya kuokoka wanaanza kukudhihaki, wanaanza kukubeza, nao pia wanaanza kukutenga. Kihali ya kawaida ya kidunia, yale mambo huwa mara nyingi pia anaweza kusababisha mtu akaacha wokovu. Nimeshaona wapo watu wameacha wokovu kwa sababu marafiki wa kidunia tu wanamtenga, yani anakuwa hana amani. Ametoka kanisani anakwenda baba mitaani kutembea, kuzunguka huku na kule, basi unapofika tu kwenye ile kundi unaona watu wanaondoka. Sasa unaanza kujihisi mpweke, unaanza kujiona kwamba labda huna thamani tena katika jamii, unaanza kujiona labda mimi nitakuwa na matatizo gani. Kwa hiyo mambo yale pia unaweza kuona sasa unaanza kuwa kanisani uko unaenda kila siku, kila ibada, unaanza kupunguza sasa. Unataka kuwafurahisha marafiki ili muendane nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu kwa siku ya leo, usiangalie marafiki wakikutenga, Yesu yupo. Marafiki wa kanisani wapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri utaenda haraka haraka, sita summarize sana kwa sababu ya muda.
Amen.
Yaani sitafafanua zaidi kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mnielewe. Hebu tusome Luka 4:3.
Luka 4:3 Biblia inasema,
Amina. Amen.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Amen.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Marafiki wa kidunia wamekuwa na dhihaka nyingi. Naposema Yesu anaponya, Yesu anafariji. Anaweza kukwambia tu, chana bwana wewe Yesu wako ana nini bwana? Kama kweli Yesu anaponya ufanya hichi. Anakujaribu. Unaona bwana, na kweli kuna wakati yaani unaweza kuanza kupata mashaka. Inakuwaje? Kwa hiyo jambo lile pia linaweza kuchangia ukaanza kuvunjika moyo. Pengine unaweza ukafanya kweli lisitokee. Unaweza kuwa mtu akwambia kama Yesu wako kweli anaponya, njoo muombee mzazi wangu hapa ni mgonjwa. Ukaenda ukaomba hakupona. Sasa ile imani yako nayo inaanza kufanyaje? Inaanza kupungua. Yamkini pengine ameshakwambia maneno mengi ya kuvunja moyo. Unaanza kuona yamkini kweli hichi anachoniambia kina ukweli, mbona Yesu hakumponya huyu mtu kama kweli Yesu anaponya? Kwa vitu kama hivi mara nyingi pia vinafanyaje? Vinavunja moyo, vinaweza kusababisha ukatoka katika imani na kuachana na wokovu. Lakini pia kuna masuala ya uchumba. Leo tumeona vijana wengi wanapookoka huwa wanakuwa baada ya muda wanahitaji kupata wachumba, aidha kijana wa kiume au kijana wa kike. Na anapokuwa hapati anaanza kuvunjika moyo. Pengine amekaa kanisani kwa muda mrefu, wenzake wanaoa, wenzake wanaolewa, yeye hapati. Sasa inaenda inafikia wakati watu, ndugu, familia, jamii ambayo imemzunguka inaanza kumsonga kwa maneno. Sasa anaanza kufikiria sasa mbinu za kutafuta, yani anaanza kutafuta mbinu mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kutafuta mbinu mbadala za kukamilisha nini lengo lake. Wanamwambia umri unaenda, wewe utapata watoto, wenzako wana watoto. Yamkini kweli kuna wenzako mmesoma pamoja, mmekuwa pamoja, wana watoto wawili watatu, wana wake zao, wanaume wao, wana maisha yanaenda, wewe umekaa. Unaona, yaani huoni picha, umeomba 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 umeomba. Yaani maombi kila siku unaomba, kila maombi hayajibiwi. Watu wanashindwa kuelewa kwamba Mungu ana kusudi gani, kwa sababu Mungu hakukumuokoa mtu kwa ajili ya maisha ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakukuokoa kwa ajili ya maisha ya hapa. Hii hapa ni kama njia tu ya kuweza kufika wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi ndoto zetu nyingi tunakuwa tuna interest. Mtu unapookoka unakuwa na matarajio ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Vijana zaidi, yani vijana ndoto yetu wa kwanza ni kuoa ama kuolewa. Maana mimi nimetoka huko. Ingawa bado ni kijana, Lakini nimeshapitia nyakati hizo. Kuna nyakati zikifika, kwa kweli huwezi kusikia jambo la mtu. Sijui kwa wasichana, lakini kwa wavulana kuna nyakati zikifika, yani wewe husikii. Lazima uoe tu kwa mazingira yoyote. Una pesa, huna pesa, kila lazima faje? Lazima uoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unaweza kuwa umepitia katika nyakati hizo, lakini unakuta bado imani inakubana. Ukiwa duniani unafanya hivyo unavyotaka. Lakini ukiwa huku unakuta mazingira yanafanyaje? Yanakubana. Kwa hiyo unaweza kuchukua maamuzi magumu ukaamua kuacha nini? Kuacha imani na kufuata njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Marko 12:25. Tuangalie Mungu anatuambia nini kwa habari hii ya kuoa.
Marko 12:25, Biblia inasema,
Amina. Amen.
kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni.
Amen. Amina. Huu ulikuwa ndio mpango wa Yesu. Na hata siku moja Paulo akasema ni bora kama huna basi ni bora usioe kabisa. Kwa sababu hao wake ni hapa hapa tu, najifariji nao tu hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Najifariji tu hapa, lakini baada ya kufa na kufufuka hakuna mtu atamjua mkewe, hakuna mtu atamjua mumewe, hakuna mtu atamjua mtoto wake. Na ndio maana anasema hata wokovu ni wa mtu mmoja. Hakuna wokovu wa watu wawili. Kusema mke wangu ameokoka basi imani ya mke wangu itafanyaje? Itanisaidia. Au mtoto wangu ameokoka, imani ya mtoto wangu itafanyaje? Itanisaidia. Hapana, imani ya mtu mmoja. Hata wewe leo nyumbani mwako ukimwona mke wako haeleweki eleweki, basi mtie moyo, lakini wewe kaza buti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani mtie moyo, usimwache, lakini wewe fanyaje? Kazana, kwa sababu imani ni ya mtu huyu, wokovu ni ya mtu huyu. Hakuna wokovu wa watu wawili.